Kisha swara aina ya Mountain Bongo anaendelea kuongezeka kwa idadi baada ya kuwa kwenye hatari ya kuangamia. Wadau wanaoshiriki uhifadhi wa wanyamapori wamezindua mpango wa Centinella ambao unashirikisha satelaiti kuwafuatilia wanyama hao kwa nia ya kubaini mazingira bora zaidi ya swara hao kuzaana. Mpango huo unaoendeshwa na shirika la anga ya Kenya utashirikishwa kutambua mazingira ndani ya msitu ya Kakamega, Aberdare na Mlima Kenya wanakostawi na pia kubaini wanavyoathiriwa swara hao na mabadiliko ya tabianchi. Wahifadhi hao wamezirai hifadhi zingine kukumbatia matumizi ya teknolojia za kisasa kuboresha juhudi za uhifadhi wa wanyamapori.
It's also going to give us data sets that we can predict the current changes, but also the changes that are going to take place in future. And this is very, very key as we do surveillance of the existing bongo sites, but also some future sites where we want to reintroduce the mountain bongo.
Today, the most important factor in wildlife conservation is the human element. Where are human beings working, living, growing, harvesting? Meeting human needs sometimes puts human beings and wildlife into conflict with each other.
So we go back in time, 20, 30 years and see how that habitation looked like before now they started reducing in numbers, so that now if they have to do their reforestation to create the habitation that then they had during that particular time, then they will be using that information.